Hi, it's your favorite miners, the CJJ. Ama ukipenda Crackhead Joe and me, your girl Jade Benson, featuring the Wake and Bake Minors podcast, your best therapy in town.
The
Minors!
Wake up.
We,
Ah, tumerudi tena.
Nasikia nikiwa nimeboeka, nimechoka.
tumerudi tena.
Kwani mlikuwa mmeenda wapi?
Tutakuchangamsha, usijali.
Mlikuwa mmeenda wapi juu mnasema mmerudi?
Hukupewa kwenye ulikuwa.
Where were you?
Alinyimwa.
While you were away, where were you?
Marafiki ni wa nini?
Ai.
Ah, mi ni rafiki yako.
By the way, marafiki ni wa nini?
Mama yako hakuwahi kuambia mi ni wenu.
They are type, they are kuna
Ama hata kala iendani.
Hmm?
Kala inakataa kidogo tu.
Kala. Kwetu sijui kama kuna mtu anawaka hivi. Unless mi ni wake.
Kwani sasa wewe ndo tegemeo ya kuwaka.
ndio unategemewa.
We, ndo nategemeo kuwaka.
Sasa mimi ukiniongelea na ukiangalia
Our friend
I like.
huyo hata hafai kumweka hapo kwa tegemeo, huyo hata ni opposition leader.
over here.
Wewe, mimi napenda rangi yangu black melanin.
Hata hawaki. Yeye hata hawaki hata kidogo. Ni fa eh.
Hmm?
Hadi oh, hiyo mstari
Ehe, ehe. Toa hiyo yako yenye uliimba.
Aja, mi sijui.
hiyo mstari imepotea guy.
Ah, ah.
Black Lives Matter.
Leo ni siku gani?
By the Black Lives Matter.
But the weekend yenu ilikuwaje?
Weekend yangu ilikuwa boring.
Weekend. Leo ni Monday.
Ah, ndugu yangu alinichocha sherehe.
Wallahi mlienda sherehe na mkuniita.
Ah, siku kuchocha sherehe.
Alinichocha.
Ah, ah, ilikuwa kuna sherehe ilikuwa niweke.
Siendangi sherehe.
Lakini si unajua I'm broke.
But not poor.
Not poor but not poor. Hatukuweza ku
Hamkuweza ama haukuweza? Hebu eleza.
Aya, sikuwa peke yangu.
Wewe kwani wewe ukuwa na pesa? Oh, he's broke, you're poor.
Eh.
Thank you.
Hapana.
Kama yeye ndo tegemeo.
Tutoe M-Pesa balance, kila mtu atoe M-Pesa balance.
Tutoe, tutoe.
Kama yeye ndo tegemeo.
Tutoe.
Unajua sasa sikubeba simu.
Ah, iPhone nayo huwezi tembea nayo kila mahali.
Ah, haiwezi tembea na iPhone kila mahali.
Kuna mahali inakosa network.
Ndio hiyo sasa.
Aye. Ah, si network we, ni wakora.
Wakora
Wakora.
Unajua mtu kwani wewe ushaibiwa?
wanachukua iPhone. iPhone. Wanaenda kutumia kaa spare.
Ushaibiwa tao?
Mimi.
Hao watu wanakwambianga sijui
Mimi niko na rafiki yangu alichochangwa hivyo. Wanatembea na inaitwa aje? Unakujiwa.
Bahasha, wale wa bahasha.
Si bahasha,
bahasha imeanguka alafu ka 50 kako hapo juu na makoto ndani.
Eh, anachocha ni do.
ni makaratasi zingine zimekatwa. Sasa ukiona unaweza sema ni malai.
Ati twende tugawane.
Ndio tugawane. Ati saa hizo
Anaingiza hivi che.
Unatokwa.
unajua unaambiwa aje ati wewe shika hii, acha nikupatie hii do, tupatane mahali fulani. Na pia unajua sasa nakwambia juu siwezi kuamini na hii pesa, nipatie simu yako.
Nipatie.
Nama nipatie vitu zako nikushikie.
Nikushikie, tupatane mahali fulani eh.
Nikushikie, uende uhesabu
Ah, si tuende tuhesabu, uende mahali fulani.
Eh. Lakini sometimes unaonanga Wakenya huku watu wajinga.
Ah, Wakenya ni wajinga na
Ndio wewe unaweza ambiwa hivyo na ukubali.
Juu sasa mbona mimi unipatie wewe uende na vitu zangu? Si tuende si wote basi.
Tutembee sisi.
sasa yeye mimi sitaki yeye hataki kufuata, ndio kwa maana nakupatia wewe uende.
Sawa basi fanya aje, wewe kaa na mali yako, acha mimi nie.
Si ni sawa hivyo tu.
Na ile ingine wanakwambianga by
Lakini unajua Wakenya wanakuwa too desperate.
Ama ile ya simu, ushaisikia hiyo ya simu?
the way, Wakenya ni kama by the way za makanisa.
Ya simu gani?
Hii ya simu yenyewe anakuuzi basi eh.
Anakuuzia tao.
Unapata
Ati
Alafu ukipakiwa ni kimkebe.
tu ndio hiyo sasa.
napewa calculator.
Unaambiwa simu ingine, mara ya kwanza unaonyeshwa simu, unaonyeshwa ndio hii simu unafunguliwa pesa ngapi za unane. Ile masaa tu anageuka hivi, kumbe kuna hiyo bonoko. Anageuza hivi.
Kumbe
Anakupea.
Anakupatia na kuambia washia, washia kwa gari.
Enda, washie huko.
Wewe na mjinga.
ati ndio makarao,
Uko tu hapo hivi.
Ati ndio ishia, kimbia, toka
ndio kanjo, ndio kanjo.
Washie huko.
Lakini Wakenya huko wajinga.
teke, toka teke.
The fact that ati ukiangalia statistics zinasema ati maskini wengi ndio wanakuanga into kanisa sana
Sana.
The poor wanapatikana church sana.
than
Sana. The poor very.
matajiri. Juu ukiangalia wako desperate.
Ndio maana wanabeba ufala.
Wako desperate sana.
Ati oh, mara ni kuombea upate pesa.
Pate pesa.
Wewe kwanza ujiombee.
Kama Kanyari.
Usiongelee Kanyari na anatengeneza barabara mtaa yangu.
Mtaa una live anatengeneza barabara.
By the way, watu huko wajanja, design yenyewe anaweza tengeneza, naona ni kama gava.
Hey.
Gava si inatengenezanga hii part, alafu inaachia hapa.
Wanaacha hapo inaisha.
Inaachia hapo. The next 5 years kuendelea.
The next 5 years atakuja kuendelea hapa kama ni endi atapewa.
Yeah.
Sasa hivyo ndio Kanyari amefanya. Kanyari anatengeneza hii part, alafu ana record hapa, anawaambia aje
Amelima, amelima, amelima.
Nimewatengenezea barabara.
ati nimewatengenezea barabara.
Eh.
Alafu ana record before.
Before.
Na after.
Before ni pale mbele. After ni
After.
Ah, after ni hapo mahali ametengeneza.
hapa nyuma mahali alianzia.
Before ni hapo mahali ameachia hapo mbele.
By the way, hujapita hiyo barabara uone.
Azi.
Ule mtu ni mgenje.
Inafaa tupeleke huko tuone.
Si ni mtaa yangu.
Inafaa.
Unaona hiyo njia ya kuingia kwangu hivi?
Eh.
Ai.
Niliona. Tuliona na Otomdodha, big up Otomdodha.
Walai.
For real, ametengeneza hivi.
Eh.
Ah, nimeona.
Hapa kwa barabara main ukiingia, barabara imeanza kutengenezwa vizuri.
Hapo.
Vizuri.
Imegawanishwa, imewekwa hadi tumitaro tu kando.
Eh.
Sasa fika pale mbele karibu na car wash.
Guy, kuna matope.
Eh, eh.
Matope mpaka leo asubuhi nilisikia mtu akiuliza aje,
Hata huwezi pita.
Sino.
ati na hii barabara ilikuwa inatengenezwa ama ilikuwa inaharibiwa? Sasa nilikuwa like
Imejaa matope.
Eh.
Niliona hiyo barabara.
Lakini anajituma by the way.
Hivyo mtastukia tu ameanza kusimama MCA hapo.
Although kuna vitu zingine watu hufanya.
Yeah.
Saa zingine pia like kuna siku ilikuwa on Friday I think Saturday,
Mm.
Mm.
kitu kama hiyo. Alikuwa na kitu kama free, sijui free health, sijui hizo.
Watu wa kupimwa alikuwa anaenda akiannounce ati oh, kama uko na ugonjwa nimewaletea daktari mtibiwe bure.
Yeah.
Eh.
So hiyo siku nikitoka mtaa nikapita mahali nilikuwa kwa barabara nikienda hivyo karibu na church yake hapo nyuma tu kidogo kuna kiwete.
Aha. Aha.
Eh.
Anafaa kuitwa kiwete.
Eh, si ni kiwete.
Kiwete hakuwa na miguu.
Kwani mimi nawapeanga majina?
Hana mguu. Hana mguu ama ako nazo hazifanyi.
Hana miguu.
Mbona ananiuliza kwani mimi nawapeanga majina?
Oh, ni kiwete tu.
Hana miguu. So nikapatana na huyu kiwete.
Eh.
Huyu kiwete akaniambia, sasa si ni ile design yenyewe mimi nataka kusaidia.
Eh.
Saidia.
Saidia.
Nimeona huyu kiwete amekaa kando ya barabara, ni kama anataka kuvuka.
Aha.
Na unaona venye Kangundo Road iko busy.
Iko tu
Inakuanga
Sasa nikajiambia maybe anataka kuvuka, na pale kwa hiyo mlima hivi si rahisi mtu avuke tu hivyo
kuvuka Hivyo.
na hakuna bump.
tu.
Eh, bidhaa hapo kunanga bambu.
Nikajiambia acha nimsaidie juu mimi naweza msaidia, acha nimsaidie. Mimi nikaenda hapo. Boy mwingine pia akakuja,
Mhm.
Kakuja.
akavuka kutoka hiyo side nyingine akakuja kumuuliza kama ni kumvukisha. Akasema hapana.
Eh.
Nataka mtu aende hapo kwa Kanyari, si
Eh. Eh.
Mhm.
kuna free sijui nini.
Free medical check up.
Nataka mtu aende hapo awaambie niko hapa
Mhm.
Mm.
na wanikujie.
Aha.
Nikaambia huyu boy, acha juu mimi nateremka hivyo, nikiendanga kwenda mahali nilikuwa naenda, acha nitapitia hapo niwaambie.
Aha.
Nimwambie. Eh.
Sasa wakuja wamcheck.
Wakuja wamchukue wamlete hapo.
Wamechukua.
Sasa unaona yeye ni gari alishukishiwa hapo.
Aha.
Ile design unaweza shukishiwa gari mbali, ushukishiwe mbali kidogo na mahali unaenda.
Stage kwa Kanyari ni hapo. Aha.
So mi nikaenda nikapatana na mwenye alikuwa na si Kanyari.
Kanyari.
Kanyari hayuko. Kanyari hiyo masaa hayuko.
I thought ulikuwa upatane na Kanyari.
Nikaenda nikapatana na mtu wa nini, wa ambulance.
Aha. Mtu wa mm.
Mm.
Nikamwambia kuna mtu hapo juu anataka usaidizi ya wamwende.
Yako.
Mm.
Aha.
Akaniambia mimi sitaweza kumsaidia, si unajua si tumekombolewa.
Mm.
Alikuwa amekomboa hiyo hospitali.
Aha.
So we kitu utafanya, enda uongee na mtu fulani.
Kitu fulani.
Akanipeleka kwa huyo mtu. Sasa unaona hata yeye alikuwa willing kusaidia.
Willing kusaidia ni venye tu hana uwezo.
Eh.
Ni venye hawezi toka hapo kama hajaambiwa.
Jambio.
Kama hajaambiwa we toka hapa enda.
Nikaenda kakutana na huyo mtu. Huyo mtu akaniambia hata mimi hiyo si department yangu.
Mm.
Department yangu ni kuhakikisha tu kila mtu ametibiwa mwenye ako.
Niko hapa.
Ako hapa.
So wewe kitu yenye utafanya, wewe nakupeleka kwa chairman.
Enda umlete. Ehe.
Chairman tena.
Mwenye amesimamia sasa hiyo nini yote, hiyo
Hiyo nini yote.
Mhm.
organization. Mwenye sasa ni kama PA wake, PA wa Kanyari.
Pia Wakanyare sasa.
Mhm.
Juu namuonanga na yeye sana. So nikaenda.
Eh.
Akanipeleka kwa huyo mtu, nikamwambia kuna mtu ako pale juu anataka usaidizi yako.
Eh.
Alikuwa anataka muende mchukue. Oh, unajua niliulizwa swali gani?
Eh.
Ushaijiuliza nini imekuleta hapo?
Alikuuliza aje?
Niliulizwa.
Eh, niko kitu ilikuuma.
Hiyo kitu iliniuma by the way juu mimi nimejitolea
Alikuuliza aje?
Kusaidia. Wewe tu
Ah, alikuuliza.
kusaidia juu.
Alikuuliza aje?
acha ongei mtoke.
Ah,
Ni ile design yenyewe umejitolea.
Eh.
Mimi nimeona huyu mtu Hana uwezo, si ndio?
Hana uwezo, eh.
Acha mimi niende nimvukishe barabara, kumbe hataki kuvukisha barabara.
Anataka kubebwa.
So yeye kitu ameni request nifikishe kenye anataka.
Ufikishe.
Nikafikisha. Then mtu ananiuliza ati wewe unaona hiyo ni common sense, nikupee free check up na nikukujie. Sa anakaa ni kama ni mtu wetu naendea.
Ni mtu wetu unaendea.
Oh.
Nikamwambia mimi huyo mtu nimepatana naye kwa barabara, ameniambia ameshukishiwa hapo, ana uwezo ya kufika hapa.
Eh. Na hana uwezo, eh.
Akaniambia si apande nduthi.
Eh.
So nikajiuliza, huyu ni kiwete first of all, si ati alikuwa kazi.
Mm.
Mnanimaliza.
Si ati alikuwa kazi.
Sisiapande nduthi.
Mtu leo ni mngori. We!
Si ati alikuwa kazi, ati ni pesa amepewa kutoka kazi akashindwa kufika
Ah.
Akashindwa kufika hapo, eh.
hapo. Si ati ni mlevi,
Eh.
Aha.
ati atajivuruta tu mpaka afike hapo.
Eh.
So nikajiuliza, huyu mtu anaongea nini? Akaniuliza, wewe unaona ni realistic?
Eh.
Nikamwambia nyewe si realistic, but huyu mtu hana miguu.
Eh. Eh.
Ni kiwete kabisa, ameshukishwa gari akaekelewa hapo.
Kelewa hapo.
Eh.
So kukuja hapa itamtake process ingine.
Ni ngumu itate eh.
Akaniambia ati huyo mtu wewe enda umsaidie apande tu nduthi ya ku.
Akuje.
Siwezi mpea ati kwanza ananiambia ati kwanza first of all nikimleta tena atahitaji nimrudi.
Umrudishe.
Sasa simweke tu hapo nje ya gate na iko hapo ndio hiyo gate stage.
Sasa atahitaji aje umrudishe? Huyu mtu maybe amejilipia fare kutoka mahali alikuwa tujui ni
Ah,
Ama hata
wapi.
ngoja, ngoja, wacha hata kulipiwa.
amelipiwa, ama hata amelipiwa.
Ametibiwa. Kwani anarudishwa kaa hajapona?
Si hata hivyo ni si ati sasa juu atamleta, atamtibu tena atahitaji amrudishe.
Alafu tena amrudishe tena.
Sasa na yeye
Kwani hamtibu apone hapo? Si I thought ni kanisa.
okay ni kanisa lakini si obvious ataenda home. Sasa huyu ana avoid asimuitishe fare.
Kwani anaenda home akiwa kiwete bado?
Si ndio?
Kwani atapewa miguu?
Kwani kiwete ata kwani ataenda ashoneshwe
Ah, ah.
Kwa serious, kwani anaenda kuwekwa
miguu? Aende
Si
miguu?
kushoneshwa miguu?
wanatibiwa.
Okay, maybe ako na magonjwa ingine apart from hiyo.
Ah ah, labda yeye ako na magonjwa ingine, unaona, apart from mtu
Alikuwa amekalia wheelchair.
Hapana, amekaa chini.
Wale wa chini chini, si ungembeba tu umpeleke.
eh, wewe mbona ungembeba?
Eh, we hukumbeba kwa nini?
Okay, mimi ameniambia sawa, sikia Kenya ameniambia.
Tungemwambia.
Na mimi nilikuwa najua kwa Kanyare kuna gari, pikipiki.
Eh, eh. Oh,
Hizi gari zinazurura pale zikimwaga mafuta zikisema oh, endeni kwa kanisa oh.
kuna kiroma.
Si anaweza mbeba nazo?
Kwani alishukishiwa wapi exactly?
Si mbali, unaona Ola.
Eh.
Ola na kwa Kanyare ni wapi?
Eh, eh.
Ai, si mbali. Si Ole iko pale ka nini iko hapa chini.
Ati hata Ola ni mbali, chini kidogo.
Kwa hii nini mpya ilifunguliwa?
Unaona? Unaona ukiwa kwangu, hii njia ya chini.
Ili eh.
Eh.
Kwa hiyo njia.
Hai.
Hapo ndo alishukishiwa.
Hapo ndo alishukishiwa.
Ai.
Hiyo ndio stage alishukishiwa. Mahali anafaa kuteremka, si distance refu.
Si refu. Ni kama bumps 4.
Ni kama bumps 4. Hata bumps 4 ni mingi, ni bumps 3.
Bumps 3.
Lakini ananiambia ati yeye ni ku waste mafuta.
Eh, Mungu nisamehe walai.
Ati ni ku waste mafuta.
Bumps 3.
Nikajiambia ni sawa.
Sasa mlimsaidia je eventually?
Sawa, wewe sikia. Kwanza first of all huyu mtu mwenye anaongea na yeye akani avoid.
Akaenda zake.
Akahepa.
Akashika simu. Halo. Hey!
Na ndivyo aliendaga.
Nikasimama hapo. Mtu wa mayai
Hakumwona tena.
Eh,
mwenye alikuwa hapo kando, si unaona wale watu wenye kuna nini sasa hiyo event
Focus. Event.
eh.
ako hapo hivyo ashughulikie mshibe.
Kama yai.
Ashughulikie, eh.
Eh.
Sasa huyo mtu akaniangalia akaniambia, mi hata naona wewe unajisumbua na kitu ikuhusu.
Eh.
Na mimi nikamuuliza, by the way, mimi hata ni nini tu nilikuwa nafikisha information yenye nimepewa.
Haikuhusu. Information. Eh.
So hata sijui nafanya nini hapa. But although nilitoka hapo nikifeel guilty juu okay, ni venye sikuwa na uwezo.
Wenyewe. Eh, obvious wenyewe. Ule mtu hajasaidika
Hiyo siku
Ungembeba kwa
vizuri.
nilikuwa broke.
mgongo.
Ungembeba.
Ungembeba.
Eh.
Akili unatumia itulie. Utoe tu nje ipigwe na upepo.
Ningembeba kwa mgongo.
Ah.
Nimpeleke atibiwe, nimrudishe hapo Ola.
First of all, nilipiga hesabu.
Ningengoja hadi atibiwe.
Hata kumrudisha wala si necessary kwa sababu Maybe hata ishi hapo. Yeye ni kushukishwa, alishukishwa stage yenye haifai.
Ndo nakuuliza mbona hukumbeba?
Sikumbeba kwa sababu alinirequest.
Ye pia unajua pia mtu alisema enda pale useme, unaona?
Bas. Okay, ni kama huyo elewi kurequest.
Angesema nifikishe.
Alidemand basi niende niambie wenye matibabu kuna mgonjwa
Alidemand wale wenye wako hapo wamkujie.
Wamkujie.
ako hapo aendewe.
Ndio hiyo sasa.
Una get sasa?
Unajua sasa labda pia alikuwa anajua atarudi home akiwa na miguu zake.
Ulaaniwe.
Wewe ulaaniwe.
So mimi nikatoka hapo nikifeel guilty. Naenda nikijiuliza, lakini niliacha ule mtu pale, ingekuwa ni mtu wetu. Then najiambia first of all mimi ndio nilipeleka kiherehere
Tena inihusu.
Ulijipeleka kwanza, eh.
kumuuliza. Alafu tena nalaumu, ara najiambia Mungu anaona yenyewe mimi sina makosa kwa sababu nilitaka usaidie huyu mtu na
Na hakuwa anataka usaidizi.
Na ulimsaidia kwa kumsikiza, hata kwa kumsikiza
nilimsaidia kwa kufikisha, kwa
Information.
kitu ya kwanza na kufikisha information.
kumsikiza na kupeleka hiyo information. Mpaka nikajiuliza mbona sikuacha ule boy mwingine mwenye alikuwa anataka kuenda aende. By the huyo PA wa Sakaja, sijui, oh, si Sakaja, PA wa Kanyari.
Kanyari.
Kwa Sakaja tena.
Huyo PA wa Kanyari anafaa mind, inaitwa kumind, ku grow up, ku grow up mind.
Aha. Mind his language.
Kugrow up.
Pia bado mind his language. Juu huwezi enda ukiongelesha kila mtu hivyo.
Okay, maybe yeah, unajua pesa pia inafanyanga uone ni kama hujaongelesha mtu vibaya. Mwenye pesa hana makosa.
Mwenye pesa ananga makosa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tukiingia kwa pesa za kwa watu wanakuanga na pesa. So Wajaluo wanakuanga na kiburi.
Wa. Uliona nini ya ndugu yako?
My brother. My brother.
Eh?
Uliona hiyo
Ni
Yeah?
harusi?
machopa tu.
Hey!
Eh?
Mandege.
Machopa tu.
Yaani ay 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 ay.
Wakikuyu wamekuja
Na zile
Maprobox.
na Probox za kubeba viazi.
mabro.
Eh?
Wako na mandege.
Sisi wengine tuko hapo na machopa, ma
Machopa.
Ai.
V8, Ma V8 Sahara.
Ai jamani.
Uliona kwanza hiyo nini moto inaitangwa moto wote?
Nini?
Dragon motor testing, motor testing wa.
Ah, umbwa. Moto crane.
Motorcade, motorcade.
Ni crane ama ni crane?
Inaitwa motorcade, motorcade.
Motorcade.
Eh.
Hiyo msafara.
Lakini Wajaluo, unajua siwezi bishana na Mjaluo kwa kuongea English.
Motorcade ashasema,
Ndio hiyo sasa.
Ashasema.
ashasema.
Na mtu ambie kama ni ukweli.
Ni hiyo. Kama ni motorcade ama ni hiyo msafara.
Si ni ukweli, ni ukweli. Eh, msafara hiyo motorcade.
Uliona?
Unaona
Huo mtu anaitwa nani?
Prince Indah.
Prince Indah. Unaona, acha nikwambie msafara ilikuwa inashika kama unaona kutoka junction.
Ya.
Na acha nikwambie mahali unaweza shika haraka. Unaona kutoka Doni.
Ehe.
Hadi ile kona ya Stadi. Hai, hata kona ya Stadi ni karibu.
Kuna study pia ni karibu. Ile motorcade ilikuwa
Acha turudishe nyuma.
Kutoka Doni tuite mpaka Caltex.
Bas.
mpaka
Ah, Caltex ni karibu.
Caltex si ni hapo tu.
Allsops.
Mpaka Allsops.
Allsops ni mbali.
Allsops ni mbali.
apige hesabu. Unaona kutoka kwa unaona
Round ya Kariobangi
Aha, ehe, round ya Kariobangi.
hadi Doni. Imepangana hivi.
Nani kwani alikuwa anaoa nani princess?
ilikuwa tu mjaka tu mwingine hapo tu.
Ni mjaka tu mwingine.
Mjaka mfine.
Mjaka mfine, baby girl, princess.
Baby girl.
Ah, mjaka mfine ni nani?
Mjaka
Ni
Ni
ule
Michelle.
Michelle. Usi confuse.
Michelle hajaolewa.
Usi confuse.
Crush wako.
bebe Michelle hajaolewa.
Usi confuse.
Ai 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 ai. Tuna confuse crush.
Na una emphasize hapo.
Usi confuse.
Mjaka mfine.
Mark those words.
Mjaka mfine ako na crush hapa.
Mjaka mfine ni Michelle peke yake.
Ni mfine wako.
Eh.
So sasa kwa achana sasa na Prince Indah.
Eh.
Sasa unaona chopa. Kumbe Oga Obinna anakuwa na chopa na sijaijua.
Na hatujai si hata mimi nilijua jana, nimejua hiyo masaa na take off.
Oh, baba ako na do guy. Yaani ni yake yake.
Ai.
Hala?
Siku haya.
Ala, kuhaya gani?
Ati haya. Lakini hatuwezi jua.
Lakini pia tuwezi jua.
Alituonyesha risiti.
Hoja hakutuonesha akienda kupurchase.
Hatujui.
Lakini yake yake.
But si unajua, by
Lakini tunasema
Lakini huyo baba pia anakuanga na show off, ako na do.
the way, acha nikwambie, unaona Oga Obinna?
Eh.
Siwezi sema ako na show off, but
siwezi sema kuna show off, lakini
Ako na show off kiplani.
pia unaweza ni adopt.
Baada hawezi kutaka.
mi sina wazazi, mi sina Oga Obinna.
Baada hawezi kutaka.
Mimi najua kama yeye hawezi nitaka, Sonko anaweza nitaka.
Oh.
Sonko, naona unasaidia watu sana, unichukue huku nje nateseka.
Hata Oga Obinna kuja tu host hata siku moja.
By the way,
Mnasemaje? Mnasemaje?
Tuta plan on that.
Tutakudm.
siwezi mind kuingia kwa hiyo stage.
Kuna story mingi sana za
Hiyo ni platform kubwa hiyo.
Atu DM pia sisi.
Oza oza.
Na tukiDM usi inaitwa aje?
Feel tagged.
TukiDM usi ignore.
Sasa nilikuwa nakwambia Oga Obinna. Unaona Oga Obinna chopa yake. Unakumbukanga kulikuwanga na ule alikuwa anaitangwa nani ule wa ilikuwanga ya Raila, ule mtu alidandianga ndege.
Ile nini ya Raila Odinga. Ilikuwa ya Raila. Eh, ilikuwa ya Raila.
Ilikuwa ya Raila.
Hey, Wajaluo.
Ilikuwa ya Raila.
Sawa. Ah, tusiingie hapo kwa Wajaluo.
Wenyewe wako na show off bado.
Usicheze na Wajaluo.
Hiyo time kulikuwanga na ule mtu alidandianga,
Ilikuwa ya Raila.
Alidandia chopa.
alikuwa anaitangwa nani? Kuna jina aliitangwa. Alikuwa anaitwa siku na huyo.
Alikuwa anaitwa huyo. Kuja hapa, kuja hapa.
Huyo sasa huyo.
Huyo sasa.
Alikuwa anaitwa huyo, kuja hapa, kuja hapa.
Umbo wewe. Sasa huyo kuja hapa.
Ah.
Sasa kuna unaona kama Goliath wa Bungoma
Goliath.
na Bradley.
Alikuwa anatoshana hivyo.
We kwenda, si usikize, mimi ndo nakupea ama story ni yako utupe.
Oh, oh, oh. Oh, ah, ah.
Usiwache. Utatupia story yako.
Unaona kama sasa nani alitokeanga wa kwanza? Bradley, si ndio?
Ni Bradley,
Ah,
Alafu Goliath wa
Goliath wa
Goliath, eh.
Bungoma.
Bungoma.
Sasa hii ule wa kwanza akatangulia na kudandia hiyo chopa ya Raila.
Ya Raila hiyo.
Aha.
Alafu sasa kuna huyu mwenye anadandia ya Oga Obinna.
Ya Oga Obinna.
Akadandia chopa ikipaa.
Iki
Kwani hukuona alingoja kwanza?
Mimi niliona tu harusi, sikuona ndege.
alikuwa na sijui alikuwa anataka kumwambia nini.
Aha.
Kumwambia nini?
Sasa ile design anaenda kuongea naye lakini hapati time. By the way, mkuwe
Ndege ikaenda.
Mara ya kwanza yule mwenye alienda kudandia,
mnasikiza watu huku nje.
Aha.
bodyguard alimuona. Akashuka akakuja, akamtoa.
Mhm.
Si akarudi akaingia.
Mhm.
Kuingia hivi, huwa akarudi tena.
Akarukia.
Akakuja siaka sasa.
Sasa kukuja tena, akangoja tu ile masena nywa.
Sasa nena juu.
Kashikilia ikaenda na yeye.
Sasa alienda na ndege akiwa tu hivyo.
Haiko si ilizunguka tu ikamrudisha.
Lakini ilienda ni kama akaambiwa alafu akarudi tena.
Akamzungusha hivi akarudi.
Akashukisha.
Akamlandisha.
But watu wanajituma huku nje.
Sieria ashaipanda ndege.
By the way, si hata hivyo.
Wewe ushaipanda.
We, na iko uniingilia, haiko kwa personal.
Bedhe amepanda, yeye amepanda.
Ushaipanda ndege.
But acha nikwambie watu wana clout chase na njia mingi sana.
Sana.
Hebu imagine
Ni kukosa do.
Ama hata unaweza
huyo mtu amedandia tu ndege hivyo Kenya mzima
Ashakuwa famous.
ishamjua.
ishamjua. Wewe uko hapa, mama yako tu ndiye anakujua. Ah, lakini sijakutaja.
Na gava juu ya ID.
Na gava, hata gava.
Hata gava inijui.
Juu ya ID.
Hebu enda usearch kama gava inakujua, si unasema gava inakujua, enda usearch jina yako Google.
Ilinipatia tu.
Sawa.
Ikileta jina yako, ikikuleta ID number ama usearch ID number. Ikileta jina yako.
Hiyo sasa gava inakujua.
ID number ina unaona ukitaka kujua jina ya mtu, ndio type ID number ya mtu anywhere utapata jina yake.
Uko sure?
100% sure.
Ni type Google saa hii.
Hata sasa tuifungue Google.
Hata kwa laptop yako tu fungua hivi utype ID number itakuletea jina yako ya ID. Na mahali ulitoka
Walai.
Ngoja.
nini? Mahali ulitoka kunaitwa aje? Ushago.
Ai, acha jokes.
Eh.
Ai, si ndio itaanza, acha nijaribu.
Kwa hivyo unamaanisha aje nikuwe na feature ID yangu?
Mahali ulitoka ushago. Google. Unaona hata ukitaka kujua mtu,
Ah, by the way leo nimetembea na ID. Let me surprise you guys. Niko na ID.
kijana wa 19 years alichukua ID jana.
Although msiniibie, msiniibie, yangu haina nini kazi yenu.
Unajua
Msiniibie.
Kwani mlikuwa mmeenda kuchukua?
Msiniibie kwa sababu ya nini?
hata tuone unaitwa nani.
Ah, ndio muenda mgugu.
Ah, sote tuone unaitwa nani.
Kwani si ni huitwa venye ni huitwa? Si ni huitwa Crackhead? Kwani nilichenjiwa jina?
Hakuna.
Si nilijua tu huyu
Imeleta ID yako.
Hakuna, wewe unatuchocha.
anatuchocha.
We haga, hii ni nini unafanya?
Na si ndio ile namba yangu?
41. Kwani wewe ni wa enzi gani?
Eh. We?
Zetu zikileta 11 yako inaleta 41.
Na 11 na umetuchocha.
11 11 ni hizi mpya mpya.
Hiyo ni ya Moi. Oh, ah.
Hapana, 11 za kitambo.
Hakuna.
My bad.
1170 60, ay, hapana. 1170
Walai.
za kitambo sana.
1170.
Ni za mtu wako
Iko na namba ngapi? Eh,
Za
50 something years.
acha tusikie. Acha 50 something years ama 50 million people in Kenya.
Yeah.
Unaongelea nini?
Nasema ID ya watu wanaanza na 11 wako inaitangwaje 50 years sahi kupanda.
Oh.
Wow. Kwa hivyo
Sasa nimejua.
Naona hata ijakuja.
si ya sahi 50 years sahi kupanda.
Na mbona baba yangu ako na 50 something? Kenya iko na how many years?
Kenya
Kuanzia 1960
Sawa basi Ruto.
7.
ilipata independence day.
63.
Ah, ati Kenya iko na miaka ngapi? Ungesema independence.
Sasa ndio hiyo Kenya.
Sasa si ndio hiyo. Sasa si ndio miaka yake. Kuanzia ile siku ilipata independence ndio miaka ya Kenya. Nyingine ni miaka ya dunia. Kama hujui.
Hiyo ingine ni miaka ya British.
Ya British colony.
Ni British hiyo ni
Hapana, mimi najua Kenya.
Sawa, wewe mwenye alikufundisha pia
Yeah.
Inakuanga hivyo.
wewe mwalimu wake wa social,
Mimi hata sikuenda shule.
Ile siku Kenya ilipata hiyo independence.
lakini naye inaonekana tu hukuenda shule.
Uhuru ako na miaka ngapi?
Hii ndio beauty without brains.
Mimi hata sijui.
Uhuru ako na miaka 58 kama Kenya.
Unajua miaka yake.
Sijui anaendanisha na babangu.
Ako 58.
Yeah.
Something like sijui, siko sure. Lakini ni 64, 63, 64 hapo.
Miaka ya Uhuru, miaka ya Uhuru ndo miaka ya independence.
Sasa ndio naongelea, kwani wewe ulikuwa unasikia nimeongelea nini?
Sasa ndio nimekwambia Uhuru miaka yenye ako nayo ndio independence ya Kenya.
Miaka ya Kenya. Na ndio babangu ako nayo.
Sasa niulize, ngoja, mama ya Uhuru
Nimekuget.
Mm.
walikulana alafu akazaliwa ile time ya independence.
Eh,
Si ndio sasa?
Walipanga.
hawakupanga.
Hawakupanga, hiyo ni miujiza tu.
Bana walipanga.
Ni kimungu Mungu.
Walipanga
Kiumungu Mungu.
Ni kimungu Mungu by the way.
juu, walipanga juu lazima tu ingekuwa inaitwaje? Wali
Lazima ingekuwa tu hiyo hiyo mwaka na mwezi. Okay, ni mwaka tu. Ni sawa. Nimeget.
hajui hata mwezi ni nini, hati na mwezi.
Ni mwaka tu by the way. By the way, Kenya iligain independence mwezi gani?
1964.
Mwezi.
Mwezi sijui.
Sasa si ndio hiyo nilikuwa nauliza.
Sasa ilipata 1964 ikianza.
1964 June 23rd.
Ah, hiyo no, hiyo ni birthday yako.
Uko sure?
Birthday yangu si June 23rd.
Ah, lakini najua. Najua birthday yako. Nikwambie?
Ah, mbona uniambie nani yangu?
Sijui najua.
Mbona uniambie nani yangu? Si mimi najua.
Sijui pia mimi najua ndio maana nataka kukwambia. Haya. Sasa nilikuwa nakwambia nini?
Sitaki kujua. Ulikuwa unatuambia babako alizaliwa hiyo time. Babako pia alizaliwa independence. Kwa hivyo mama yake na babake
So nataka kumaanisha aje? By the way, tafute Kenyatta atuambie vizuri.
wakazaliwa independence.
Maybe kuna
Walipanga.
Na alikuwa na time ya kukulana akipigananga nini war.
venye.
Mau Mau.
Ah, ah, hiyo siku
Sasa hiyo ilikuwa the previous year.
hiyo ilikuwa the previous year. Alafu kwani mimba inachukuanga how long?
9 months.
9 months.
Alafu si hesabu 9 months from hiyo siku alizaliwa kurudi nyuma.
Sasa ndio nasema the previous year.
Saa
Alafu inaweza kosa kuwa hata ni si 9 months on the dot.
Haya, mwenye alimzaa tuambie. Ehe.
Sikia, kuna watu wengi siku hizi wazaliwi 9 months on the dot.
Oh, yani unaongelea hiyo enzi lakini walikuwa wanazaliwa na
nazaliwa na 8 months.
Kuna wengine wanazaliwa na 8.
9.
Hujaiona wengine hata 10.
Ni siku hizi mmeleta, ni siku hizi mmeleta AI.
Labda
Kitambo ni 9.
Kuna eyes
siku hizi AI unatoka hata na 2 months.
Kwani by the way uliona? Sijakwambia. Kuna mtoto alizaliwa na AI.
na AI. Yaani tunaona venyewe hujui kuzaa, yaani hujui kuzalishana.
Ati wewe hujui kuzaa.
Eh.
You used AI kuzalisha mtu, kuzalishana.
Hujaona hiyo story?
Zii.
Ai, hata mimi ilinishtua.
Sasa anazalisha aje?
Mtu kaa mimi sasa, yaani ndio hiyo sasa instructions venye unafaa what to do, nini unafaa ukuwe na
Inawapea information venye unafaa kutoa. Walai.
Ni kama Chat GPT.
Wewe unakaa ni kama ulizaliwa na AI.
Ah, hiyo enzi haikuwa imekaa.
AI hata ikuwe
Labda
Wewe
inajulikana itakuwa
useme
ulizaliwa kwa nyumba?
itakuwa.
mimi hapana, mama yangu hakuwa that wicked.
Mm.
Kwani hujazaliwa kwa nyumba ambao walikuwa wicked?
Too lazy to go to the hospital. Hata sitaki kwenda hospitali.
Why? Ah, acha atoke.
Acha ikae.
Hapa hata we kuja.
By the way, kitambo kulikuwanga na hii nini ya CS.
CS?
Eh.
Ilikuwanga?
Eh.
Cesarean section.
Basi kama watu wanazalia kwa nyumba kwani CS hawezi fikia CS by the way.
Hawezi fikia CS kwa nyumba.
Huwezi fikia CS.
Na CS kwani mbona mtu?
Hapo ndo mtoto ulikuwa unapata anatoka kama amededi. Juu unapata cord imeshikana na ujui una push tu kanatoka
Imemnyonga eh.
But mi najua kuzalisha.
kama kamededi.
Unaweza kuzalishana?
Nishaizalisha ng'ombe. Walai.
Au ni wa wapi?
Sasa ng'ombe na mtu ni kitu moja.
Eh.
Kwani si wote ni push ama?
So uliambia ng'ombe push push.
Ushaona ng'ombe ikipelekwa CS?
Ah, pia una overthink.
Mo!
Ng'ombe ni ng'ombe.
Ng'ombe ni ng'ombe tu.
Ah.
Mo!
Na mimi nishaona mbuzi ya kwetu
By the way,
Eh.
ikizaa.
ndio maana mademu exchangeiwa na ng'ombe. Kama hujai realize
Mbona?
Juu ya usi anatubeba
ati juu ya
Eh,
ufala.
si kuwabeba ufala.
juu ya
Kwani mbona nyi mu exchangeiwa na
Juu ya
by the way, mbona nyinyi si ndio?
mang'ombe?
Si lazima tu mnaexchangewa na ng'ombe ama na do.
inakunga juu ilikuanga tradition kitambo hawakuanga na hiyo nini ya pesa. Mlikuwa mnafanya barter trade.
Barter trade.
Yeah.
Si ndio exchange of goods with goods.
Na kwani mbona hamwezi exchangeiwa na nyumba, mu exchangeiwa na ng'ombe?
Walikuwa wanasemanga kitambo, ndo unichukue,
Ulikuwa Aya, sikizeni mzee wenu,
ndo unichukue,
Msikie.
Muhenga.
unajua ni tradition ya kwenye mtu anatoka, ndo unichukue, lazima ungenichukua mimi kama msichana, unipeleke kwa nyumba ya babako.
Na si hiyo ni obvious. Kwani kuna mtu anachukuana anapelekana kwa nyumba ya mzazi?
Lazima sasa ungeni, kwani Wahindi unapelekangwa wapi?
Ah, by the way ulisikianga Andrew Kibe alitoka kwao akiwa na 30.
Wahindi, ya Wahindi inakuwaga vice versa.
Alitoka kweli ama ndio sahi ako 30? Hajatoka bado, sijui. Kitu kaa hiyo.
Kitu kaa hiyo.
Alitanga wasichana kwa mama yake.
Hata mimi nilikuwa najiuliza the same question lakini sitaki kuoverthink.
Andrew Kibe.
Nini? Hiyo kiwa na miaka yote 30.
Alitoka kwao akiwa na 30.
Unawadishi kwa mamako.
Na penye akaangi kubembeleza.
Unajua inalingana, unaweza lakini kama ni Nairobi. Ushago ufai.
Hata Nairobi juu.
Hata Nairobi
Hakuna mali unafaa kudishiana kwa nyumba ya mkoro.
hakuna kitu kaa hiyo.
Mamako ako hapo, ukuta ndio inawashikanisha, alafu mna
Kwani shida iko?
Na unajua kuna watu wanatoka out of experience.
We, shaitupata.
Sisi wengine unlike us.
Shainipata.
Mi sijasema, nimetaja mtu, nimesema kuna wenye wanaongea out of experience.
Oh, sikuwa nimepata hapo.
nakulala hapo, madhe yako tu hivi. Jana hii yangu anagonga.
Hapana, kwani unakulana mama wako akiwa?
Unalia sikia wanasema ati kijana hii yangu anagonga.
Kwani unakulana ai. But pia wanaume mjitume.
Wanaume wajitume naye.
Wanaume wajitume watoke kwa nyumba za wazazi.
Yeah.
By the way, mimi sikuachwa ni nimea hata ndevu.
Ufanye nini?
Nilitoka kwetu nikiwa very young.
Ukiwa bila ndevu.
Sikuwa na ndevu by the way, nilikuwa na baby face. Sasa hii nimezeeshwa na maisha.
Nini ni za bangi?
Ishia.
Zile ash.
Okay, mi sijui
Ili kutoa ndevu.
Acha tutaona, acha
story ya bangi.
Tuliacha tukifanya hivi nini?
tutaona.
Mi hiyo sijui, mi sikukua.
Tunajipaka.
Sikia, nani alikupea advice?
Ah, huko na kwanza idea ilikuwa yako.
Ni alikuwa anakupea advice ya bangi hivi.
Mi bangi.
Eh.
Bangi.
Eh.
Mi sikukua.
Eh, ni wewe.
Lakini acha niwaambie wanaume, mi by the way, mimi kuongea kwangu, mi kwetu nilitokanga.
Tupe advice. Acha tupe advice za.
Nilitokanga kwetu.
Za huyu ni mzee kutuliko.
Unajua ni mzee mhenga. Ai!
Nilitokanga kwetu. Vene nilimaliza tu hivi form 4, babangu alitoka Nairobi.
Katoroka.
Akasema maneno
Kasema po, huyo nimeachia Nairobi. Akaenda.
You were left there to suffer.
Nikaachiwa ulimwengu.
udeal nayo.
Nikadeal na ulimwengu.
Ulimwengu saa hii.
So for that year yenye nilimaliza shule, nakumbuka nilikaanga ushago miezi 2, nikajiambia, hey, maisha ya ushago, hey, maisha ya ushago.
Ni ngumu.
Mtu hata maisha ikugonge aje, fuata ya Pastor T.
Usiwahi enda ushago.
Usiwahi enda ushago.
Sio ndio ushago.
Usiwahi enda ushago zi.
Usiwahi enda ushago.
Usiwahi enda ushago.
Afadhali utesekee Nairobi.
Utaitoka ushago.
Si ako na rafiki anajua.
Ai. Hata sikuwa namkumbuka. Guy, usiwahi enda ushago.
Ajairudi.
Yeah.
Ala.
Ala,
Si hata unamjua?
Ushago unaendanga na ile kidogo hivi.
who gon be that?
Umjui?
Ay, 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 ay.
Who gon be that?
Haujui?
Nani nani?
Nikwambie. Mtu tuko tunashindanga tunapiga sherehe kwake sana.
Ah, kai.
Alienda ushago.
Ni ama ni nani nafikiria?
Ni huyo.
Mihango. Mpaka wa leo, hii ni mwaka inaanguka.
Ni mwaka inaanguka. Hajai rudi. Na ujue alienda na kila kitu yake hii nyumba mzima. Hajai rudi.
Hajairudi.
Na ukimpigia mteja hata simu aliuza.
Before auze simu alikuwa ananiambia maisha ya ushago iko sawa.
Iko BA.
Anatafutia bibi yake mahari.
Bibi ya nani?
Ah, wewe ndio ulikuwa unatafutiwa.
Ah, ah, eh. Uongo hiyo.
Sasa najua na kuwatch.
Lakini kama umefeel touched ni wewe.
Eh.
So alikuwa ananiambia anatafutia bibi.
Kama umefeel touched na kwa ushago ni wewe.
Alikuwa anatafutia bibi yake mahari. But ni poa, huyu alijaribu kujituma.
Alijaribu kujituma nyewe akaona.
But hata kama ni kujaribu kujituma, ushago avoid, avoid.
Huyu alifail. Failure. Failure.
Siwezi muita failure, ni maisha inafika.
Amka ufanye kazi. Amka ufanye kazi.
Failure.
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 Alijaribu kujituma, but
Failure.
Enyewe adui ni
sometimes ni umlaumu kwa sababu si ati alivutwa kazi, alijivuta.
alijichuja.
Alijichuja mbaya sana.
Hata mimi nakumbuka shaniambia hiyo.
Aliharibu opportunity.
Unasikia nilimuuliza, kwani dada siku hizi napitanga pale hivyo sikuoni ati msee niliona ati uko na na nini shua kaa ng'ombe.
Lakini pia si ndio nilikwambia
Sasa shida yake ni moja.
Haina ile, haina ile,
kazi ngumu haina mshahara.
Tusikie shida
haina ile.
So ndio maana left.
ngumu, ati shida ngumu. Shida moja ni usiwahi acha kazi kama huna
Hiyo ni shida.
Hauna ingine, hivyo ndo vile inafaa ikue.
ingine.
Unless Umevutwa.
And unless ilikuwa unexpected.
Unless umevutwa.
So maisha wanaume
Huyu ushago.
Wanaume tujitume walai.
tujitume. Mi nakumbuka nilitoka kwetu
Tujitumeni, tujitumeni.
Acha wajitume waniletee.
nikakaa 2 months ushago. Nikaambia mzazi, wacha nirudi tu hiyo Nairobi nione venye maisha itanipeleka, hata kama itanipeleka sege kwa mnege.
Yeah. Na maisha ushago.
Maisha ikanikujia Nairobi, nikang'ang'ana, nikakaa.
Kupeleka
Acha nikwambie Nairobi, acha nikwambie sasa leo.
inakupeleka huku ng'o, kule ng'o.
Mark this.
Kule kule ng'o.
Sikia, mark this. Nairobi hakuna familia.
Nairobi hakunanga familia.
Hakuna.
Nairobi hakunanga familia.
Nairobi
Ati huyu ni anti yangu.
Ai.
utauma nje utashtuka.
We, hakuna.
Sitaki kusema mtu, but I remember kuna time nilikuwa naweza ingia hivi kwa nyumba nipate,
Sasa kwako ama kwenu ama kwa anti yako ama
usijali. Nilikuwa naingia hivi kwa nyumba napata watu wamedoze and I'm like, kwani watu huku rada?
hakuna kiroma.
Kumbe
Kumbe Nairobi watu wanalala mapema.
Watu
Nairobi ni ujipange, mahali umetoka we shiba huko.
we shiba huko.
Acha.
Ikifika hii masaa sisi shalala. Wewe unadhani umekuja mapema?
Na sufuria zote zimeoshwa.
Ai, kwani kuna vyombo chafu uliacha hapo?
Zote zimeoshwa. Watu wamelala.
Watu washakula wakaosha na wakalala.
By then Nairobi hakuna familia.
Wakadozi.
Nairobi ati kuna anti yangu unless ni kazi ana connect.
Hakuna uko kione man.
Lakini ati kuna anti yangu acha nitaenda kwake.
Hakuna.
Forget. Forget, forget kabisa.
Hata sijui kazini yangu.
So mi nikang'ang'ananga. I remember nili
Anatupea life history.
Wenyewe.
Oh.
Iza.
deni ya umbwa.
Iza, iza.
Enyewe
Nikupitia.
Je, umepitia
umepitia eh.
Kupitia Nairobi nayo nikupitia.
Wow.
Acha niwapee life story yangu hata leo mnisikilie huruma. So nikapiga tamaking tamaking. Nikakaa kwa anti yangu for like 6 months. Hebu nihesabie kutoka April.
Mm.
Si April. May.
April, May,
Me
May.
April, May, May, June, July, August, September, October.
Hesabu May. Zi. May, June, July, August, September, October ndo
September.
Kwani niko nime nini?
nilitoka. Wewe ulianzia April.
Oktoba.
Si ni sita. Simefika tu Oktoba.
Sasa umeshinda mathematician na walimu wa maths.
Walimu wa maths.
Alisema hutaenda mbali.
Utaenda mbali, hapa ni one,
Ndo mimi,
Huyu hapa.
hapa ni one.
ndo mimi.
So 6 months.
Mm.
Nikaitiwanga job na connection ya kuzo yangu fulani akaniconnect, nikaingia hiyo kazi.
Mhm.
Tena nikaingia kwa anti yangu mwingine.
Mwingine.
Tena
Na yeye akaanza kukunyima chakula.
nikakaa Oktoba, November, December, January. Nikaendanga nikapiga sherehe, sikurudi home. 31st December kwenda January nikapiganga sherehe, sikurudi home. Kapigiwanga simu.
Uko wapi?
Sishiki.
Mhm.
Haushiki simu.
Na alikuwa amekukosea ama hutaki tu kushika?
Sasa hiyo siku sasa niko sherehe.
Ako sherehe,
Wewe uko Abanos. Mzazi apige simu uta
Umeshika tu tako hapo una.
hutawezi hata sikia kitu ya
wewe
Eh.
kwanza, utashika uongo.
unashika simu ya mzazi ukiwa Abanos. Nikalenga. Nikasema hapa acha nichoree hiyo story. Kapiga sherehe yangu. Nikarudi area kitu saa 5 asubuhi.
Mhm.
Ngware mchana mchana.
Kutana hivi kwanza na yeye niambie si 31st usiku.
Ulienda sherehe siku ngapi?
Nikarudi tarehe 1
Unarudi date?
Akarudi date 1.
sasa saa 5.
Oh.
Kukutana kwanza na yeye hivi kwa road, hata sikuwa namuona, niende nilionanga.
Uh-huh.
Hata hangover haijaisha. Nimuuliza hangover ya nini? Mimi atiangalia macho ni
Mimi hata sikuwa mahali.
Kianga.
bangi tu na pombe. Nikamwambia mimi hapana.
Zi.
Mimi hata sijakutana na vitu kaa hizo. Nilikuwa hata kesha kanisa.
Ah.
Lakini kanisa mtusamee tunawekeleaga vitu mingi. Nilikuwa kesha kanisa.
Ulikuwa maombi overnight kesha.
So ndio hata niliingia kwa best yangu nikadoze.
Ndio hiyo sasa. Alikuwa high in spirits.
Yeah, by then nilikuwa high in spirit.
Ah, in spirits.
Yeah, by the way.
Hey,
Alikuwa high in spirits.
Big up.
hey, hey, the most high.
So nikamwambia mi hata sikuwa
Na una think
Lazima to think outside the box.
sijatumia vitu kaa hizo nini.
Yeah.
Ananiambia oh ni sawa nilikutafuta. Nikamwambia nilitoka kanisa nikaenda kwa best yangu nikadoza, hata sasa ndio nimerau.
Ndio maana unaona nakaa kaa venye nataka.
Unakaa venye unataka.
Kwanza unanuka pombe.
Na hapa siwezi enda we, heri ununue brush. Pesa uko nayo, nunua brush, piga mswaki, ingie area.
Piga piga mswaki yako.
Enda.
Ah, niambia ni sawa. Kesho yake after tumemaliza tarehe 1, kesho yake nikapigwa notice.
Eh.
Ah. Enda home.
Chomoka.
Februari hii sikupata.
Eh.
Ai, ja, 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 ja.
Ui, ghafla bin vu.
Saa hiyo mshahara ya Disemba, si
Mm.
Ushamaliza yote.
ya Disemba.
Mm.
Ni ya Disemba juu tulikuwa tunalipangwa, si ukimaliza mwezi ndio unalipwa. So tukapewanga hiyo time pesa mapema juu ya sherehe hapa na kule.
Unalipwa. Eh. Eh. Ya sherehe. Eh.
Oh, mi nimepiga sherehe yangu, pesa hata sina, baki mbele nyuma dhao.
Eh.
Ai,
Ai.
Ushamaliza pesa yote kwa maji.
shaambiwa mwezi ujao we kanyaga. Unapiga hesabu mwezi ujao. Sasa ni hii mwezi
Ndio uko nayo.
Ujao.
ndio pesa ya hii mwezi yenye utapewa Feb ndio unafaa kuhama nayo,
Ndio nafaa kuhama nayo.
Na uko tu na tunguo.
umaintain nayo mwezi mzima. Na sasa hiyo uko tu na tunguo, hata nguo hujanunua
Umente
Hata ni nguo 5.
nunua vizuri hivi. Nguo ni zile zenye unapanguza uvae ukienda. So, haya, lakini maisha ni ngumu huku nje.
Uko na zote za black urudie kila siku.
Nakumbuka nilihamanga, nikaingianga kwa ka cube fulani.
Kali ulikuwa unalipa pesa ngapi?
Nilikuwa nalipa 1500.
katika cube.
Hiyo ilikuwa cube. Unaona kaa nyumba ya chini ya stairs kama hiyo.
1500. Gai.
Uliingia kwa store.
Lakini hiyo ilikuwa a bit bigger, niseme tu hivyo. Ilikuwa kubwa juu ilikuwa nyumba.
Sasa ulihama na manguo peke yake.
Ah, sijakwambia sasa. Unaona hiyo process ati nani akupe?
Alikupea. Hakukupea vitu.
Ah, nini hizo? Ukiwa umenunua umeweka hapo.
Eh. Eh.
Ai, kwani familia wanakuanga aje?
Ama ulimtuma?
He, ulimtuma anipe. So, nikaingia kwa hiyo nyumba, nikapatananga na caretaker mzuri.
Wanakuanga mjinga.
Huyo caretaker nikamwambia,
Anakuwa anakupikia sapa.
umbwa. Nikamwambia mimi nafaa kuhama na pesa niko nayo ndio hii,
Eh. Eh. Ndio hiyo.
Ndio hii.
ilipe rent, inunue vitu. Unajua caretaker alifanyanga aje?
Eh.
Shaipata caretaker, sijui mbona ni macaretaker wote hukuwa desperate ama sijaijua.
Eh.
Lakini huyo caretaker alichukuanga kitanda yake akaniuzia na mattress.
Alikuzia maji.
Hiyo dakika zero hiyo.
Alikuzia maji.
Sitaiongelea.
Alikuzia maji.
Alikuzia how much?
Lakini
Alikuzia how much?
Alikuzia maji.
okay, aliniuzianga ngiri 3.
Zote zote mbili.
Zote mbili.
Ile kitanda inalianga gichi gichi gichi.
Ai, kitanda ilikuwa fine.
Eh, ukijigeuza inalia.
Ah, kitanda ilikuwa fine, shida ilikuwa hiyo time makunguni hapa kule sasa,
Eh. Mm.
Ja, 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 ja.
Ilikuwa nazo?
ai, ikose
Ai.
Gai.
na umeuziwa na bei ya jioni.
Ai. Ai.
Bei ya chukua uende nayo nyumbani.
Kauziwa hivyo, chukua hizi shida bana.
Enda nazo.
Ai, zimenitesa.
Zimenitesa, chukua upambane nazo.
Nikachukua. Sasa mi sijui kama kuna makunguni nini. Chukua. Kwanza hiyo siku hata sikurudi home. Kanunua kwanza kifuli, kesho nikiamka nafunga.
Unafunga.
Kaendea, nikalalanga asubuhi ndio niliendeanga nguo.
Sasa hiyo siku ulikuliwa na kunguni vibaya sana.
Hiyo usiku sasa ni ile design unafungua hivi macho.
Eh.
Alafu ni ile kitanda iko na tu nini pale mbele. Tule tunakanga tunaitangwa aje?
Tunini?
Ni kama hii kitu hivi.
Eh, eh. Kuna tu cushions.
Hapo mbele hivi.
Mm.
Oh, tumelala hapo hivyo.
Saa kidogo unarauka hivi unapata ziko hapo.
Ii, yai.
Unashindwa. Hizi zote.
Kumbe hii imeenda. Ai, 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 ai.
Kuna wageni.
Sasa unashindwa, pesa hauna, ati utaenda ununue sijui dawa ukuje
Eh. Mm.
Eh.
upake.
Eh.
Ni uishi tu na hao wanyama wako tu, mvumiliane meantime utafute pesa.
Oh, ushapewa pet.
Oh, ushauziwa kila kitu ya hiyo boma.
Umeuziwa pia pet na 3K.
Chakula kwanza mimi naambiwa we ukitaka ukule kaa mpika hapa.
Nakuja na alikwambia hivyo?
Walai.
Si ndio?
Eh.
Mimi unadhani nilikuwa na gas?
Anakwambia hivyo vyote juu ya 1500.
1500 kwani umesahau deposit? Ni ngiri 3 msee.
So ulimpea na ngiri 3.
Plus nilimpeanga ngiri 6.
Plus ngiri plus hiyo nini 6K.
6K.
Asi ni 3K.
3K ni nyumba.
Ya keja 15 plus depo. 3K ingine
Si ndio?
Ni ya hii wanyama.
kitanda na mattress.
Oh.
Hiyo wanyama plus pets.
By the way ulimpea 6K.
Alafu ujue bado niko na madeni hapa ku.
Lazima ulipiga sherehe vibaya ukikopanga.
Ndio hiyo sasa.
Ndio sasa.
Sasa kulipa madeni oh nini. Kaendea sijui gas wapi kitambo. Kitambo uende kwanza upate off uende hiyo gas.
Mm.
Unakula kwa hoteli.
Juu hutaki pia kumsumbua.
Kumsumbua wenyewe.
Nakula mtura hapa pale ya 160.
Unapita pale. Nakumbuka hiyo mwezi nilidaiwanga kwa hoteli ngiri 3.
Ai. Au unaenda tu unakaa chini unadishi.
Juu hapo ndio breakfast, hapo ndio lunch, hapo ndio supper.
Hapo ndio break ndio sawa.
Ngiri ngapi?
Na kwani ulikuwa na salary ya pesa ngapi?
Nikwambia kazi za huku chini zinaumiza.
10,000.
Hiyo time nilikuwa nalipwa 10,000.
10,000 inaumiza.
Kazi nilikuwa nafanya.
10,000 sasa. Kapa kiende sasa sio pesa.
Kazi unaingia saa 2 unatoka saa 2. 10,000. Si hata ili wakuhesabie masaa basi na mia mia.
Oh, aija. Ni hiyo kazi.
Na usitaje sana.
Ni kazi gani hiyo?
Usijali.
So
Ndio yenye
Nilikuwa
ungeniambia kitambo ni hiyo, hata ningekwambia kuja tu kae kwetu.
watu wanaishi na wazazi wanajisikia.
Kama kunguni inakusumbua kuja, ai, lakini ungezileta huko hivyo.
Na si ungeniambia before nihame.
Na huko umeniambia. Kumbe shida inakukula nikiwa tu hapo.
now you know. Now you know.
Ai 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 ai.
Lakini hiyo time bado huko mmaliza shule, don't worry.
Ati sikuwa mimi ai, sikia huyu jamaa.
Kuwa maliza shule.
Alikuwa minor.
Zi.
Alikuwa maina.
Tulikuwa mai ai, na una think. Na una think.
Alikuwa maina kaa hii podcast.
Maaga nyinyi.
Alikuwa minor kaa hii podcast.
Maumbwa.
So nikang'ang'ananga hiyo mwezi ya kwanza.
Yaani hii masaa yote bado hujaomoka.
Sasa unaona, hey, Mungu niangalie.
Kama sasa bado haja
Mungu lete.
Hii story iko ni ndefu bado hajaomoka.
kama sasa ndiye hajaomoka.
Hii story yako bado hujaomoka.
So nikapiga hesabu hiyo mwezi ngiri 3 kwanza ya hoteli. Haya ni fill gas. Hiyo time gas ilikuwanga imefika 1550.
13 kg, 6 kg.
1550.
Ukarefill.
Nikarefill. Ni kurefill ama ni kununua gas?
Kununua.
Upya.
Upya.
Kununua hiyo nao unanunua kama ngiri 3 hivi.
Nilikuwa nimenuanga ngiri 3,500 kitu kama hiyo. Lakini mimi nilifanyanga ukarabati nikauziwa. Na nikaa tu ninunua ngiri 3,500. Juu niliuziwanga gas empty na ngiri 2.
Nikale kanyumba fulani pale hivyo.
Hapana, sio.
Before ufike hapo.
Before nifike hapo nilikuwa nimeuma uma maisha. Hapo hata nilikuwa nimeamka amka.
I thought
Hapo ulikuwa afadhali.
Ai, hapo nilikuwa nimeongezewa mshahara ngiri 2.
hapo alikuwa hadi na kiti.
Ndio nihamia hapo.
Eh,
Mshahara ilikuwa imeongezwa ngiri 2 juu.
Walai. Ndio nimeshangaa ko unakaita ka cube na vile ilikuwa nyumba kubwa.
Ai, hiyo nilikuwa nishaomoka kidogo.
Wewe ulikuwa mansion.
Hapo nilikuwa kwa
hapo hivyo
Ai.
mansion.
pale ile kwa mchanga.
Eh, hapo.
Hapo nilikuwa kwa mansion.
Ai,
Kumbe hadi una rada.
Before nifike kwa hiyo mansion.
ai, ulishi gani na yeye sijui huyu.
Hiyo nayo hakuna mtu alijua.
Lakini
Hiyo nayo nakumbuka ni msupa mmo.
hiyo.
Alikuwa anakuja kwa hiyo nyumba.
Ni nani?
Nani?
Ah, huyo hamwezi mjua.
Ni keja gani? Ni wapi hapo?
Junction.
Ni janki bado?
Kwa mchanga.
Si kwa mchanga. Sasa ilikuwa junction junction.
Achana na hapo kwa mchanga.
Oh, unasema ile ya kwanza.
Ya kwanza.
Oh. Hiyo ya kunguni nani hata angekuja.
Junction junction. Hii hakuna mtu alikuwa anakuja. Evanso.
No, msupa
Peke yake ndiye alikuwa anakujanga na huyo msupa.
alikuwa anakuja kukiwa na kunguni.
Ah, sasa hii time nishajiweza,
Napiga piga tudawa kiasi.
nimewash away some dirt.
Eh, ni kama nitakuavoid sasa.
Ah, siku hizi nime nini?
Amefukuza tu pets. Amefukuza tu pets.
Anaua pets zenye alinunua.
Kitanda inakuja na ofa.
Ai, hiyo kitanda ilinifanyishanga.
Buy one get pets.
Sasa unaona hiyo time nikang'ang'ana, nikalipanga madeni nini. So before caretaker alikuwa ananipeanga pesa.
Akiatika anakupea pesa za nini?
Tena. Anakupea pesa tena.
Nikisota.
Ah.
Nilikuwa naenda mchuna hiyo namuonyesha sina sapa.
Alikuwa mzae ama tena?
Sasa huko unalipa hadi rent saa ingine, si ndio?
Mzae. Ati rent na ilikuwa inaingianga hivi.
Eh, rent nayo lazima ulipe.
Kama umemtumia.
Hiyo ndio kitu nilikuwa naheshimu. Mimi maisha yangu yote ni rent na huwa nimeheshimu. Juu one small mistake kwa kiwanja.
Utarushwa nje.
Unauma nje.
Zile ganje iko pale hivyo hapo kwako hiyo.
Narushwa hapo, wewe ishi hapo.
Unapokuwa
Unaenda kulala kwa hiyo barabara ya Kajari.
Umeshindwa kulipa rent, wewe ishi kwa hiyo kiwanja. So nilikuwa nalipanga rent.
Ah.
Huyu sasa nikisota namguza hivi ananipiga kasoo nakula sapa nini. Maisha ikakuanga hivyo nikang'ang'ananga. Sijui nilikanga miezi ngapi kwa hiyo nyumba. So the next month. Hiyo venye nilikaa hapo nikaanzanga kutafuta at least ka mansion. Ndio kamshahara kakaongezwa ngiri 2 juu.
Ngiri mbili.
Sasa hiyo mimi ni manager, naongezewa ngiri ngapi?
Ngiri 2.
Imagine 12 manager.
Manager.
Manager. Wewe hata unafaa unakula 17 huko.
Manager. Mimi najuanga ma manager wanakula ngiri 100 na.
Mimi napigwa 7.
Sasa hata hiyo kazi ukimanage pia wewe unaweza lipwa ngiri 100.
Ngirimia.
Si basi nikimanage sifai kufanya kazi. Mimi nilikuwa nalima kuliko kila mtu. Mimi ndio manager.
Sasa ni wewe unajitakia.
Najitakia na umerushiwa, fanya hii, fanya hii. Wewe ndio manager, huwezi kataa.
Huwezi kataa.
Ukiambia hawa wafanye kwanza wanakutoshana, unajua watu nilikuwa nafanya nao unawajua tu.
Ai. Hata ni wazee, ni wazee kumliko.
Unasikia mtu amekwambia unaweza fanya pia wewe. Alafu mwenye tunafanya na yeye ni morio wangu mwingine, ai, ananilenga.
Mbona unaongea kaa yeye? Pia wewe unaweza fanya.
Inabidi tu nilime. Jioni ikifika,
Umechoka kualiko na unalipwa ngiri 2.
kwa unafikanga hivi kwa nyumba. By the way, kama unafanya kazi yenye utafuti usingizi, unafika tu hivi kama umejibwaga.
Huna haja.
Achana tu nayo. Nilikuwa nafikanga hivi, huwa maiti. Hata kukula sapa ni asubuhi.
Umededi. Ndio unaamkia landi sina pesa.
Sasa kwanza hiyo nyumba nilihamianga, nimeongezewa mshahara, nimehamia hiyo nyumba na nikavutwa.
Ndio ukakuja hapo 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 kwa mchanga. Ah.
Tena.
He, kwanza juu reason ya kuvutwa hata sikuambia.
Nafaa nini tena?
Afadhali anajua reason ya kuvutwa.
Hata sikuambia. Hey.
Na nikavutwa.
Ai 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 ai.
Hebu niambie, umehamia hapo,
Umehamia hapa.
Ndio umehamia hapo.
umelipa deposit na rent
Alafu unavutwa.
na kuhama tu, alafu unavutwa.
Maji.
Alibeba kitu kwa store.
Na usiite store, hiyo nyumba ilinisaidia. So nika venye niliachishangwa hiyo kazi, nikaendanga. Niliachishangwa kazi kama Wednesday ndio niliombanga off, nikaachishwa kazi Thursday, Friday nikashinda nje, Saturday, Sunday, Monday nikaamkianga mahali pengine.
Mali unalipwa doo mingi.
Ile tu kubahatisha nikaitangwa mahali.
Kubahatisha.
Unaona ile design unajuana watu, kujuana watu, wapita hivyo wanakuuliza, "Hey, rada leo yuko mboka." Ay, nilivutwa.
Hali si hali.
Kuja kwa kuonyesha kuna form hapa. Hao ndio marafiki tunatafuta by the way.
Marafiki anaweza kuitia kazi.
Nikafika hivi. Hiyo siku nilipiganga shughuli ya ilikuwanga 1200
Kwa siku.
kwa siku. Siku gani? 3 hours.
1200.
Oh, 3 hours.
3 hours 1200.
1200.
1200 si 1200.
Kwani wewe unajua 1200 gani?
3 hours unacheza
3 hours
3 hours 1200.
Hiyo ni pesa ingine poa.
1200. Mpaka nikajiuliza, kwani watu wanalipangwa vizuri hivi huku nje?
Huku nje. Hujai jua
Mimi napigwa, ukicalculate hiyo mshahara nilikuwa napewanga kitu tuseme so 4
So 4 kwa siku.
kwa siku eh.
kwa siku. Hii ni masaa.
Masaa.
Kwanza hiyo nilikuwa naingia saa 2 natoka saa 2. Hii nimepiga, nimepewa 1200, nimeingia saa 5, nimetoka saa 7.
Saa 7.
Hata si saa 7 huko ikielekea saa 8 nimetoka.
Na lunch pia.
Lunch ni wewe hiyo 1200 ikusimamie.
Hiyo 1200 yako ikusimamie pia.
Hii kazi nilifanyanga ikakuwa ni kama nasema aje?
Saidaso.
Hiyo sasa ilikuwanga, hiyo sasa ndio full time job. Si tunafanya 3 hours nimepewa pesa mingi hivyo.
Sasa ndio full time. Hata mimi napiga
Sasa kwenye umeenda
1200 ni pesa mingi.
kwa siku.
kwa masaa si siku.
Hata hesabu tu kwa siku hata 1200 ni pesa mingi, pesa nyingine hebu hesabu.
So ulikuwa unaenda daily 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 1200 daily 1200.
Nilikuwa kuna siku unaweza enda utoke na hata ngiri 2. Na kuna siku unaweza enda utoke hata na 500.
Wallahi.
So ina depend.
Na depend kumeshikana aje.
Ina depend na nini imekuja inakaa aje.
Na hapo sasa akienda hiyo kazi sikuwa namjua. Ndiye anaingia 1200. Nilikuwa nakujua kweli?
Haya, aliyefanya nivutwe. Haya, sasa
Haikuwa ushout.
sasa hii 1200 mimi nilikuwa napewanga 1200 nakula. Nikifika kwa nyumba niko na punch.
Guy. Kwa hivyo umekula so 7
We pia ndio mwingine. We pia ndio mwingine.
Si maisha sasa, sahii maisha ni free. Kama nilikuwa nalipwa so 4 na manage mwezi. Sahii niko na 1200.
kwa siku.
Kwa siku, kwa masaa.
Seme tu, seme kwa siku mbili niko na 1200. So kwa kila siku niko na so 6.
So 6.
Eh.
So niko na 200 juu.
200 extra.
So na make sure
Iko sawa.
Tumbo imeshiba vile inafaa.
iko fiti. Mimi hadi nyama. Unaona kichwa mbuzi? Hapo ndio nilianzanga kuikula. Apart from ile yenye mzazi alikuwa ananikulishanga kwa home. Hiyo sasa ndio nilianzanga kukula kichwa mbuzi. Ile naenda nakaa hivi nasema nikarangiwe na nakaa hapo inakarangwa.
Ay.
Nakula. Hiyo ndio time nilikuwa na enjoy life.
Kijana alikuwa tajiri.
Sasa hii time nilikuwa natafutanga rent na siku ngapi?
Siku 3.
Ukishalipa hizo zingine unadishi kudishi kudishi kudishi.
Za mwisho. Si ni kwani mimi niko na watoto?
Sasa una save.
Na sivia nani nikufe.
Unasevia nini? Nani atakula? Eh?
Kwanza mbaya.
So nilikuwa na nini? Nilikuwa na nachukua, naona kama nimefanya kazi leo na save, nakula kitu kama 200 na save hiyo thao. Siku 3 nimelipa rent.
Shalipa rent.
Sikuwa na stress. Nilikuwa najuanga tu siku 3 za mwisho rent itajipa.
Siku 3 za mwezi za mwisho.
Until hiyo kazi ikapungua. Ndio nilijuanga, he,
Aisha.
Eh?
This time round hakuvutwa juu yangu.
kumbe unaweza sikuvutwa. Hiyo kazi naweza enda hata saa hii. Lakini nilikujanga kujua haya, kumbe bado unafaa ukuwe na saving
Unafaa kuwa una save.
Si nimekwambia usave ukasema ni dedi.
hata kama utadedi.
Hata kama utadedi lazima
Si tuliambiwa hivyo. Lakini una save nani atakula na una watoto.
Ah, na dedi.
Lakini nilipiganga hiyo hesabu nikaona haya, kumbe unaweza kosa pesa tena.
Pesa inaweza isha.
pesa haiishi.
Ukidhani ati utatafuta rent na siku 3, uitafute na hiyo mwezi mzima. Yaani unamalizanga kulipa hivi rent, tena unaanza kutafuta
Hata miezi 2.
Kutafuta tena.
tena rent ingine.
Ungekuwa unafanya hivi kitu simple.
Sikia advisor.
Unalipa rent.
Na mimi usini advice kama ulipangi rent.
Usikie mimi nalipa rent. Kwani Njiru unakaa wapi? Unasikia? Unalipa miezi 3 ama 2.
Unamsikia?
Zikiwa zimefuatana.
Mark those words. Akiwa ifungiwa nyumba, mnipigie na nitamwambia, ai, kwani hukulipa miezi 3?
What happened?
Ni miezi 3. Kama uko na flow ya do inakuja
Hiyo pesa ya kulipa.
Ungeona hivyo hata naweza suggest hivyo.
sana, lipa rent hata miezi 5.
Walai.
Ukiweza, kama uko na hiyo nini inaweza.
Unaona hapo mahali ulikuwa unaishi na 1500.
Alafu hiyo nyumba idemolishiwe.
Unaona hapo mahali ulikuwa unaishi na 1500.
Alafu hiyo nyumba idemolishiwe.
Hapo unataka
Tunakurudishia do.
Kama ile ya Mombasa, eh.
kuniambia kila mwezi ukilipa hata ngiri 3. Hii mwezi umelipa ngiri 3. Hiyo ni rent. Umelipa hii na hiyo ingine.
Na hiyo ingine.
Next month ulipe tena ngiri 3. Niambie ufanye hivyo kama miezi 3. Hiyo si umelipa kama miezi zingine 6 mbele.
Na wewe unalipanga hivyo?
Ah, nauliza tu, mimi nauliza.
Oh.
Si tunalipanga hivyo, si ndio?
Eh, sasa tunalipanga hivyo.
Eh. Eh.
Tushalipa hivyo kwani?
Hebu nitafutie mzazi mmoja analipanga rent miezi 2 ikifuatana.
Shalipa kwani? Mamangu.
Eh. Ana watoto anasomesha. Ako nao?
Sasa we ni last born.
Sasa ile last born uko peke yako, unasomeshwa na nani?
Wewe unasomeshwa na nani?
Na una watoto.
Sasa mimi mama yangu aishi rento.
Mama sikia huyu.
Mama yangu aishi rento.
Ako ushago.
Si ndio?
Ndo maana. Sasa ushago nani anaishi rental? Hakuna mtu anaishi ushago rental.
Sasa si ndio hiyo nakwambia. Sasa yeye aishi rento, ndio maana nimekuambia unionyeshe mzazi mmoja mwenye analipa hivyo nyumba Nairobi.
Sasa nimekwambia mamangu. Yeah.
Na hana watoto anasomesha. Angekuwa na watoto anasomesha,
Si ni kutoka
Hiyo pesa ingekuwa zote.
hiyo pesa ingekuwa inatosha.
kitambo. Zi ni kutoka kitambo.
Walai, mama yako.
Basi si yako na kichele poa basi.
Mama yako basi anajukumu.
Si ndo maana nimesema kama unaweza kulipa miezi 3 zilipe.
Ka kichele iko poa.
Iko fiti, lipa miezi 3 ikuondoke, ndo ile utapatwa na gavla bin vu.
Unataka kuniambia mimi kama nalipa,
Lakini kama mokoro wako analipa hiyo rent yote miezi 3,
3. Akiwa na mzee wangu big up.
unataka kuniambia kama mimi nalipa kitu ka 25K.
25K ni mshahara inalipwa Kenya. Na nani?
Nasema.
Oh.
Kwa unalipwa pesa ngapi?
Kwani watu siku hizi wanalipa, kwani unajua watu wanalipa 25?
Moja.
Ama ni mingi.
Wachache, ni wachache.
Huyu hata hajaiona 25K.
Sasa ndio nasema tuseme mtu kama mimi sasa. Alafu naishi kwa kibedi sita.
Mi niliachanga kupewa salary ya mwezi. So labda ni calculate.
Unajua bed sita
Bed sita kama ngiri 6 ama ngiri 7. Unataka kuniambia nikilipa miezi 2 hapo ndaungua?
ngiri sita ni 12K.
Unless hauna nini?
Na sina watoi, niko na tu
Hauna. Acha
Kwa tu wewe peke
mzee kwa nyumba.
nikwambie, si lazima ukuwe na watu ndio ukuwe na majukumu.
yako. Majukumu gani ingine?
Majukumu gani? Sasa wewe kaa niambie sasa uko na majukumu gani?
Mimi siacha.
Kasi luku unanunua.
Ushanunua luku ya 50.
Kasi luku unashinda nini
Acha ni
So umenyoa
ingine?
wewe umbo.
nywele.
Unadhani mimi ni msichana kaa wewe unanunua luku ya dhati? Ona,
Kiatu alafu
Yo, wiki.
kwambie, unaona mimi
shatoka.
Ah, ah, ah,
venye niko hivi. Si unaona sasa sina majukumu? Wacha pesa iingie hivi kwa account, eh?
ah.
Majukumu yake ni pombe.
Wewe umbwa.
Sherehe.
Gai huyu sherehe.
Sikia, acha nikwambie. Unaona pesa ikiingia hivi kwa account, eh?
Ah.
Niko na utasikia. Halo. Mama yangu mara kata.
Anajuaje pesa imeingia account?
Si unless umwambie.
Yeah.
Acha nikwambie hii dunia sasa hii nikiingia mboka, mama yangu hatajua niko mboka.
Atajua uko mboka.
Au unaona, sasa unaona ni wewe umemwambia uko mboka.
Sasa kwani naweza mwambia siko mboka, anajua nakula nini? Kwani anashindwa huyu kijana udinywa ndio alipwe.
Naima Naima
Roysambu iko free. Roysambu ndio iko na kichele.
Roysambu kuna kichele.
Mbaya sana. Roysambu kuna kichele.
Lazima atajua niko kazi.
Sasa anajua uko kazi.
Ana bend over.
Mi sina pochi.
Wala tu anainama. Mastingo tu.
Acha nikwambie.
Watu wanainama lunch
Naenda kuinamia lunch, kumbe kuna mtu anaguza nyuma.
anainama.
Ananiokotesha sabuni.
Eh.
Ah, nikwambie.
Hmm.
Mama yangu obviously atajua.
Oh my God, guy.
Na nikiwa na pesa siwezi kosa kumtumia.
Obvious huwezi kosa kumwekea.
Obvious huwezi kosa kumpea.
So, first of all nikishamtumia hii mwezi, obvious anajua
Mm.
Miezi zote inaingianga
pesa
Kichele iko.
hii siku.
inaingianga.
Kichele iko.
Hiyo siku kama alikuwa na deni ya chama.
Ni wewe.
Ni wewe.
Alo crackhead.
Kuna wamama wa chama.
Sasa unataka wanibebee ng'ombe? Ukishasikia unataka wanibebee ng'ombe, unajua worth
Ukishasikia
Wote.
hiyo worth ya hiyo ng'ombe ni mingi.
ya hiyo ng'ombe ni mingi kuliko deni.
Sasa inabidi umekaa hivi unamwambia kwani ni pesa ngapi?
Ni ngapi?
Alafu unasikia
Obviously hawezi kuambia hata ngiri mbili.
sasa kama sasa imagine nalipwa kitu kama, sema nalipwa kitu kama
We 12K. Sema tu ile 12K yako.
12K nayo siwezi mtumia.